100,000 animals was recently launched in Isiolo County with the goal of improving the health of the animals, some of which were emaciated as a result of the prolonged drought. Now, speaking during the launch of the program, Dr. Joseph Murira, County Director of Veterinary Services, said that about 40% of livestock died as a result of the drought. Now, according to Dr. Murira, the team has been carrying out surveillance in different parts of the county and has dispatched a group of veterinary doctors to treat the animals before the onset of the rainy season.
Ametupea dawa ya mnyoa, ametupea dawa ya mwili ya mbuzi kwa sababu ya ugonjwa hii, ugonjwa mingi. Lakini sasa tunashukuru sana kwa sababu mimi ni mfugaji na niko na mbuzi karibu 160. Ikiwa 160 hivyo, ningeuza mbuzi mbili au tatu kununua dawa ambao ningeweza kusaidia naye.
Tunatarajia kutibu mifugo kama 150,000 hivi, 150,000 livestock in total kwa timu zote nne. Na hii kazi tunafanya sababu unajua tulikuwa kiangazi na tunarajia, tumeambiwa kuna El Nino